Tanzania again and again kwenye E-News. Precious ni moja ya mavideo vixen maarufu ambaye ajipatia umaarufu mkubwa zaidi baada ya kuonekana kwamba yeye ana dates na Yusuf Mlela, you know man. So baada ya story nyingi zaidi akajiita Beyonce na nini, kipindi kile Ebitoke akatokea katikati akavuruga vuruga taka kumkunja binti yule, stories zikawa nyingi sana, but amekuja kukanusha kupitia E-News kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Yusuf Mlela. Kila mtu amebaki hey, why man. So full package na maelezo yote amedondosha kupitia E-News like that.
Yule alikuwa ni star. Kwa hiyo unajua star akionekana onekana inakuwa na mwanamke yoyote anaonekana kuwa anatoka naye, kumbe inaweza kuwa mwana star anaweza kuwa na mtu au mwanamke wapo tu labda kibiashara au kirafiki, lakini sio kimahusiano.
Ulikuwa unatamani kuwa star kabla ya kutoka na Mlela?
Sijawahi kuwaza.
Kwa nini uliamua kuongozana na mtu star?
Alikuwa ni rafiki yangu muda mrefu na ili
Ukutegemea kwamba ile ingetokea?
hapana, sikuwahi kutegemea.
Kwa nini?
Basi tu sikutegemea, unajua kitu kinakuja automatically. Kwa hiyo ile ilikuja tu, yani sijui imetokea. Yes.
Umaarufu ambao umeupata mpaka sasa hivi umekusaidia nini kwenye maisha yako?
Umenisaidia sana. Kwanza kuna watu ambao wanatamani kuwa kama mimi wengi sana. Na video queen kibao wanani DM sana, wananiambia wanatamani kuwa kama mimi. Wanatamani yani wafanye nini? Hawajui kuwa mimi imetokea tu, sikupanga. Yes.
Na unamwambiaje Mlela?
Nampenda sana kakaangu, nampenda sana.
Sajina.
Sijawahi kuwepo na siwezi kuwepo kwenye kudanga, siwezi kudanga. Yani siwezi. Kiukweli napata DM nyingi sana za watu ambao unajua mtu ukishaanza kutrend, kuna baadhi ya wanaume wanakuchukulia wewe ni wale wale. Nitamani siku moja nichukue screenshot alafu niziposti niwaambie mimi sidangi na sijawahi kuwaza kufanya issue kama hiyo. Siwezi kudanga.
Watu wanakutaka kwa shilingi ngapi sasa? Mtu akikudm anakuambia nakupa shilingi ngapi?
Siwezi kusema lakini
Lakini kiwango cha juu kabisa ambacho ulikutana na mtu anakuambia mimi nakupa kiasi fulani ukikubali kuwa na mimi ilikuwa shilingi ngapi?
siwezi, milioni 3, milioni 5 hivi.
Kulala na wewe siku moja.
Hawezi, waniambie hivyo, yani kuspend tu wanasema. Lakini mi
That means uongozane naye sehemu fulani.
hey. Lakini mi sitaki hivyo.
Utaki milioni 3 mshikaji wangu.
Sasa unajua mtu anakuambia hivyo uongozane naye, sio kwamba uongozane naye. Yeye kuna vitu anataka na anakujaribu. Wengine wanakujaribu wajue huyu mdada yupo hivi kweli ni mdangaji. Kama mimi nachosema jamani, mimi sidangi, siwezi kudanga. Kwa nini nidange wakati mimi bado mdogo, damu inachemka, naweza kufanya kazi nikaishi maisha mazuri. Umri wangu bado mdogo sana.
DM ambazo unazipata kuna watu maarufu ambao unawafahamu?
Wako wengi lakini sio vizuri kuwataja, japokuwa lazima wawepo, lazima, yes.
Na wao wana kiwango cha kuridhisha cha fedha.
Sasa hata aseme shilingi ngapi, mi I'm not ready.
Hata mtu akija na milioni 10.
Kudanga siwezi kudanga. Hata aje na milioni ngapi siwezi kudanga. Kwanza mtu akinitumia hivyo naona yani kama sijui ananichukuliaje, sipendi.
Ila sasa hivi una mpenzi.
Ndio, naye.
Watu waheshimu title yako, ni maarufu
Sio maarufu.
na ana kipato ambacho kinakuridhisha wewe.
Ya anacho, yes.